Nafuata kuku, nafuata viazi nini, naleta mjini nauza. Sio kwamba nilikuwa pikipiki, kwamba nilikuwa bodaboda.
Mm.
Basi kwa hiyo nakumbuka kwenye mwaka 2019
Mm.
nilianza jicho moja la mkono wa kulia likiwa jekundu, linatoa machozi, linaogopa mwanga, litaki kuangalia nje.
Mm.
Baada ya kama ghafla nilikuwa hapo kijiweni.
Ya ghafla tu. Mm.
Baada ya kama siku tatu nikashikwa na jicho jingine, na lenyewe jekundu linatoa machozi, basi halitaki kuangalia nje. Baada hapo nikaenda pharmacy, nikajua labda hizi pikipiki tunazoziendesha watakuwa ni wadudu wadudu nini, nimeingiliwa na bakteria wadogo wadogo.
Mm.
Nikaenda pharmacy wakanipa vidawa hivi vidropu, nikaweka, lakini sikupata nafuu yoyote.
Mm.
Baada ya hapo ikaonekana niende hospitali ya mkoa wa government. Baada ya kwenda pale wakanipima, wakaniambia umeingiwa na bakteria. Hapo na macho yalikuwa kwa ndani yameshaanza kuota vitu kama nyama nyama hivi.
Mm.
Kwa hiyo wakanipa dawa, wakasema utumie kama baada ya mwezi mmoja. Kama mnavyojua maisha ya mjini, hapo nilikuwa nishapata mwenzangu.
Mm.
Mama akasema kwamba maisha ya mjini sitoweza mimi kukaa, nafanyaje, bora mje huku unaendeleza na hizo dawa, urudi huku kijijini uangalie, ukipata afadhali tutajua jinsi ya kufanya kuliko kukaa mjini, mahitaji yatakuwa mengi.
Mengi.
Basi kwa hiyo baada ya hapo nikarudi kijijini na mke wangu na mtoto wangu, watoto wangu wawili, watatu jumla, nilikuwa na watoto watatu, maana huyo mwanamke nilimuoa na mtoto wa kufikia.
Okay, ulimkuta na mtoto.
Ndio.
Mm.
Basi baada ya hapo lakini dawa sikupata nafuu. Baada ya hapo kama miezi mitatu macho yakafumba. Yaani nikawa nimekaa nimefumba hivi kama mtu aliyefariki. Hii mboni ya jua ilikuwa haikubali kupanda ili macho yaangalie.
Mm.
After 3 months, baada ya miezi mitatu macho yakafanyaje? Yakafunua, lakini yakafunua yaoni.
Du,
Baada ya kufunua yaoni lile ili hii mboni ya katikati, baada ya mke wangu ananiambia macho yamefungua yaoni, lakini na hii mboni ya katikati haionekani, yani kama vile macho yamepanda kwa, yani mboni imepanda kwa juu huko.
kumepanda kwa juu eh.
Basi hapo ikabidi turudi hospitalini, wakasema ugonjwa wako inabidi uende ukafanywe operation ya macho hii, ya uende CCBRT huko jijini Dar es Salaam.
Mm.
Lakini kabla hatujafikia huko, na kumbuka kwenye miaka 2021 hapo, maana tumekaa kijijini muda mrefu. Basi ndo nikaja nikapata tatizo la kunanili. Nahisi mke wangu yeye alijua kwamba ni swala la muda tu kidogo, yeye ataumwa kama wiki mbili tatu itaisha, lakini nahisi uvumilivu ulikuja kwa mshinda.
Mm.
Kashinda uvumilivu. Kwa hiyo nakumbuka kuna jinsi alianza kama kutumia madhaifu yangu. Tunajua mwanamke kama umeishi naye muda mrefu, akiwa akianza kubadilika unamuona.
Mhm.
Basi kwa hiyo ilikuwepo siku moja hapo nilikuwa niko nyumbani na mwanao, watoto wangu wawili na huyo kwake wa kufikia.
Mm.
Nikasikia kama vile vile anakunja kunja nguo, mke wangu vipi, mbona kunja kunja nguo kulikoni? Akasema jana nimefua napanga nguo kabatini. Sababu mimi sasa hivi naishi na watoto wangu na mama yangu. Kwa hiyo alitegeshea mama yangu ameenda kanisani.
Mhm.
Ameshajua mimi nina madhaifu ya kuona. Basi kwa hiyo baada ya hapo akafanyaje? Nikasikia pikipiki inakuja. Mimi nilitoka kwa nje kwenda kutoa haja ndogo. Nikasikia pikipiki inakuja.
Mm.
We boda boda unasemaje? Akakaa kimya, na hisi labda kuna jinsi
Atakuwa amemkataza.
walipeana ishara.
Mm.
Basi kwa hiyo ghafla nikasikia pikipiki inaondoka, lakini bahati nzuri kwa kuwa sisi tuko barabarani, akawa anapita mama, huyo mwanamke unayemuita mbona amepita na pikipiki hapa ameondoka?
Mm.
Huku ndani nasikia mtoto mdogo analia, maana alimwacha mtoto wa miaka wa mwisho alikuwa na mwaka mmoja na nusu.
Na yule mtoto ambaye ulimkuta naye aliondoka naye alimwacha?
Naye alimwacha.
Yule Nacheka kama mazuri.
Si ya kucheka, kaacha wote watatu.
Haki ya Mungu. Ayo, watatu isiwe shida ehe.
Aliwaacha hao wawili wa kwangu, damu yangu na huyu wa kufikia. Basi baada ya huyo mwanamke kuniambia huyu mwanamke unayemuita tumeona anashuka na pikipiki hapa anaondoka.
Mm.
Basi hapo kuja naye mimi nilikuwa naishi naye, huyu mtoto ulimzaa wapi? Tupajue hata kwao unaweza kutokea la kutokea hapa, tukashindwa jinsi ya kufanya.
Mm.
Alikuwa awi muwazi, yani kama vile na yeye alikuwa hajui katoa, yani itakuwa ni mimba la mtaani. Basi kwa hiyo akasema basi tutaishi nao, haina jinsi ya kufanya, cha msingi tukatoe ripoti, kama kitatokea cha kutokea mipango ya Mungu tutamstiri.
Mm.
Japo atuombee hivi, lakini lazima tutoe kwenye nani, kwenye uongozi.
Mkafanikiwa.
Piga simu kwao, mwanamke ameondoka kwenu, ashafika. Wakasema sisi hatujaona mwanamke. Wiki ya kwanza ya pili mwanamke kwao hayupo, nyuma huko ameacha watoto. Basi hiyo ya mwanamke kwa tumeachana nayo. Nikasema hapa mama, cha kufanya sisi tupambane na maradhi. Basi akasema basi tutapambana na mimi. Kwa hiyo hali inakuwa ngumu ngumu sana, kwa sababu tunajua na mimi mtu ukishaugua macho, yani kama vile unakuwa umerudi utotoni, kila kitu
Mm.
Kile kitu ufanyiwe.
mpaka ufanyie. Basi kwa hiyo mama anakuwa na hali ngumu, na mwenyewe umri umeenda miaka 57.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo watoto wangu wawili na huyo wa kufikia waliyemwacha watatu. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kutuhudumia.
Baada ya hapo sasa, okay, kashaondoka tayari, ulipelekwa, ulikuja, uliletwa CCBRT?
Baada ya hapo nilikaa kwanza nyumbani.
Mm. Mhm.
Lakini sasa nimekaa sana ndani, nikasema nikaona sasa haya maisha yakoje, kwa sababu kila hospitali ninayoenda wananiambia hiyo ili jicho lako mpaka uende CCBRT, uende ukafanyia operation ya kuwekewa kioo.
Mhm.
Na lenyewe jicho moja ambalo ndo linaweza kuona, mara hili la kulia wanasema limeshaharibika, kushoto ndo linaweza kufanywa operation ukaweza kuona na vyenyewe vitu vya karibu, lakini utaweza kutambua kwamba huyu ni fulani, utaweza kujipeleka sehemu fulani, na lenyewe kwa kuliwahi, tukichelewa na lenyewe litakuwa kama hivi. Kwa hiyo baada ya hapo nilikuja nikatafuta, nikaenda kwa mkuu wa wilaya Bukoba mjini, nikaomba kibali cha kuchangisha kwenda kwenye taasisi, nikapata hela kidogo, changisha changisha kama 2,200,000, nikawa nimekuja huku. Baada ya kuja huku nikaenda CCBRT, wakapima jicho, wakakuta hili, wakasema hili jicho la kulia limeshaharibika kabisa.
Mm.
Kwa hiyo jicho linaloweza kufanywa operation ni jicho la kulia, na lenyewe walikuta kwamba limeshakuwa na wakasema wakakuta lina tundu fulani, wakasema sasa hili tundu kwanza tuliziba alafu tukupe dawa, kwa sababu alikuwa ameshaanza kuingia bakteria. Kwa hiyo baada ya kuliziba hilo tundu tukalipa gharama kidogo kama 120,000, wakanipa dawa, wakasema after 3 months, baada ya miezi mitatu basi utafanyaje, unaweza kufanywa operation. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimerudi hapo, akatuambia kwamba gharama za kufanya operation itakuwa milioni 6.
Mm.
Huku mimi nimeshakusanya kama 2,400,000.
Mm.
Hizo 200,000 zikaishia kwenye transport kuja huku nini. Kwa hiyo kama imebaki 2,200,000. Wakasema kwa hiyo nenda ukapambane, baada ya miezi mitatu unafanya operation, ili jicho lingine linaweza likafanywa operation ukiliwahi la kushoto, angalau ukawa unatambua, unaona vitu vya karibu, lakini hili lingine limeshaharibika kabisa, maana hata mishipa haileti damu kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikaanza kufanya jitihada ya kupita kwenye taasisi mbalimbali, na ndio nimeanzia hapa kwenye hii redio, maana huwa naisikiliza sana, inafika sana huku nyumbani mkoa wa Kagera tunaisikiliza sana.
Mm.
Nikasema ngoja nifike hapa niangalie nione pa kuanzia, angalie Mungu atanisaidiaje.
Sawa, dakika 14, bado dakika moja za kwenda kutoa pesa. Si vibaya kuweza kukumbushana msikilizaji, kama unatumia mtandao wa Halotel bonyeza nyota 150 nyota 88 reli, namba 4 lipia bili, namba 4 tena wanakuambia weka namba ya biashara ni 553111, naingiza namba kumbukumbu ni 333 au neno bongo, lakini kiasi shilingi 1000, na utaingiza namba yako ya siri kuweza kuruhusu mwamala kutoka. Huo ni mtandao wa Halotel. Lakini anayetumia mtandao wa Airtel bonyeza nyota 150 nyota 60 reli, namba 5 lipia bili, namba 4 weka namba ya kampuni ni 553111, na ingiza namba kumbukumbu ni 333 au neno bongo, lakini kiasi shilingi 1000, na utaingiza namba yako ya siri kuweza kuruhusu mwamala kutoka. Anayetumia mtandao wa Yas.
Bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli. Chagua namba 4 lipa bili, chagua namba 3 utaweka namba ya kampuni 553111. Ingiza namba ya kumbukumbu ni 333 au neno bongo. Kiasi ni shilingi 1000. Utaweka namba yako ya siri, muamala unatoka. Anayetumia mtandao wa Airtel, bonyeza nyota 150 nyota 60 alama ya reli. Chagua namba 5 lipa bili. Chagua namba 4 utaweka namba ya